Sasa nikisikia watu kusema kutoa serikali, bwana, tusemane ukweli bwana. You know we are young people, we don't want to lie to our community at this early stage. Hii uongo tumeisikia miaka mingi. Our young generation, we don't want to follow the same footsteps the old people have taken us through. Mtu unasimama hapa, nitoboe au nisitoboe? Niwaambie kitu moja. Ni ukweli, hata mimi ni mmoja wao nilisimama juzi nikasema nikipewa motion ya kutoa Ruto nitatoa. Ni ukweli watu hawapendi Ruto. Lakini hawa watu ambao wanatembea hapa wameongozwa na Kalonzo, hao ndio wanaweza toa Ruto kwa kiti. Tusemane ukweli bwana. Let's be serious. Hawa ndio watatoa Ruto kwa kiti hawa. It is true, it is true watu hawapendi hiyo jamaa. Lakini ati hawa. Bwana, korekezi mpaka bwana, korekezi mpaka. Korekezi mpaka, korekezi mpaka. Nitoboe nisoboe. Korekezi mpaka. Mchana usiku danganya watu, mchana hapana, sio CALEB AMISI. Danganya wengine. Huyu mtu anaitwa Waititu. Hata kama mlima imeteremka, Waititu ndiye atapeleka Kalonzo kwa mlima. Waititu, who is Waititu? Hati yake anapandisha watu kwa mlima. Bwana, if you want Kalonzo to be president, mwambie atoe meno nje bwana. Atoe meno tuione. Aume watu meno bwana. Aume hata kama anaogopa achukue mawe arushe kwa police station ashikwe. Ashikwe mara moja aende ndani. Lakini kutembea kwa matanga itakuwa kwa rais wa Kenya, ndugu yangu. Hata Donald Trump ako na kesi ngapi kwa mahakama? Hata ule rais wa Botswana ako na makesi ngapi? Anatoka jela akienda kuwa rais. Ule rais wa Senegal alitoka jela akaenda kuwa rais. People want to see a person who can sacrifice on their behalf.